Popote pale ulipo, karibu sana, ungana nami, hakikisha kwamba una subscribe kama bado hauja subscribe, lakini kama tayari nikwambia shukrani sana. Mimi naitwa Kevin Novat kwenye Instagram pamoja na Twitter natumia jina hilo hilo. Unaweza pia ukatembelea pale, alafu baada hapo ukanifollow then nikakufollow back, alafu baada hapo tukawa na taarifa mbalimbali za kupeana kupitia pale kwenye page ya Dream Online TV. Kuna updates kibao zinachukua nafasi. Nishukuru sana kamati nzima ya maandalizi ya taarifa hizi mbalimbali, kwa kiasi kikubwa tuko salama na tuko vizuri. Nayo taarifa inamhusisha mwekezaji na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi pale katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, namzungumzia Mohamed Dewji, na kwa kiasi kikubwa kuna taarifa kubwa sana ambayo inasambaa. Ukumbuke tuko kwenye majonzi makubwa sana ya kumpoteza rais wa tatu wa Tanzania Benjamin William Mkapa, ambaye kwa kiasi kikubwa aliongoza tangu mwaka 1995 mpaka 2005, miaka 10 ambayo alifanikiwa kuongoza katika taifa hili. Pia kuna mambo mengi aliyofanya kwenye soka, na hivyo baadhi ya watu pia wameanza kuleta mapendekezo ya kuweza kumwenzi na kuendelea kutengeneza njia ambayo itasababisha kuendelea kumkumbuka kwa njia tofauti tofauti, ikiwa ni pamoja na yale aliyofanya katika nyanja ya kimichezo. Dimba letu la taifa Dar es Salaam ni moja kati ya dimba ambalo pia lilisimamia na kuweza kuliandikia mapendekezo. Kati ya vitu ambavyo vilifanyika katika awamu yake ni pamoja na dimba hilo ambalo lilifanikiwa kujengwa na kukamilika mwaka 2007, ambalo kwa kiasi kikubwa lilikamilishwa na Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, ambaye yeye ndo alimpokea kijiti William Mkapa, ambaye yeye ndo alikuwa alianzisha ujenzi huo na mwisho wa siku kukamilika kwenye awamu iliyokuwa inafuata awamu ya 4. Na hivyo kupitia hilo sasa, kwa kutambua mchango wake, mapendekezo mbalimbali yametumwa na baadhi ya kura zinaendelea kupigwa. Na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Mohamed Dewji maarufu kama Mo amemwomba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli kubadilisha jina la uwanja wa Taifa kuitwa Benjamin William Mkapa. Na hii ni moja ya mapendekezo yanayokuja mara baada tu ya kuweza kufariki dunia kwa rais wa tatu Benjamin William Mkapa, lakini pia ikiwa ni moja ya vitu ambavyo ni kama sehemu ya kumwenzi na kumbukumbu kwa kile aliweza kuifanyia kwa taifa. Amefanya mengi, lakini hili ni moja ya jambo ambalo linazungumzwa. Ikumbukwe pia kuna daraja la Mkapa, na hili pia dimba la Taifa nalo linatakiwa kupewa jina hilo, ikiwa ni kama sehemu pia ya kumwenzi na kumbukumbu ya maisha yake. Katika ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram, Mo Dewji aliandika kuwa leo nimeamua kuanzisha petition, yani maombi kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli kubadili jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ameendelea kueleza kuwa ujenzi wa uwanja wa Taifa ulianzishwa na rais wa awamu ya tatu Benjamin William Mkapa, ambako una uwezo wa kubeba mashabiki 60,000 na ni miongoni mwa viwanja bora katika bara la Afrika kwa sasa. Uwanja huo kwa sasa namna moja ama nyingine umesaidia kuendeleza mpira wa miguu, michezo mingine nchini Tanzania. Uzuri na ukubwa wa soka letu umedhihirishwa na sababu za uwanja wetu ambao unashika nafasi ya 11 kwa ubora Afrika, ameandika Mo Dewji. Amesema uwanja huo kwa sasa wa kisasa umeongeza uzalendo mkubwa kwa kuwezesha maelfu ya mashabiki kutoka sehemu kuwa sehemu ya mchezo mikubwa ambayo inachezwa hapa nchini ikiwemo dabi za Tanzania, lakini pia michezo mbalimbali ambazo timu zinatoka nje ya Tanzania kuja kucheza na timu ya Tanzania. Amesema kuwa uwanja huo kwa sasa pia ni miongoni mwa sehemu kubwa ambayo imeunganisha Watanzania wengi. Ziko baadhi ya shughuli muhimu zinazofanyika katika viwanja hivyo kuwezesha maelfu ya mashabiki pia kuunganika, na pia umeongeza mapato kwa klabu na kuleta heshima kubwa kwa nchi, na kwamba ni mfano ipo dhahiri kabisa. Kutokana na uzuri wa uwanja huo, klabu za nje ambazo zinakuja kucheza katika uwanja huo zimekuwa zikitoa sifa mbalimbali. Timu za kimataifa, timu za mataifa makubwa kama Brazil zimecheza kwenye uwanja huo na kumwaga sifa nyingi. Ameongeza kuwa nje ya mchezo, uwanja huo pia umetumika kufanyika mashindano ya usomaji wa Quran, mashindano makubwa ya kusoma Quran barani Afrika ambayo yanakusanya ama inafanya makusanyiko makubwa. Hili nalo pia ilikuwa ni records nzuri kwetu Tanzania. Amesema wameshuhudia matamasha mbalimbali makubwa kama matamasha ya Pasaka na Krismasi ikifanyika uwanja huo, na lengo la yote hayo ni kuleta umoja, mshikamano wa miongoni mwa Tanzania. Itakuwa ni heshima kubwa kama uwanja wetu pendwa utaitwa jina la uwanja wa Benjamin William Mkapa. Tunaomba Rais Dr. John Pombe Magufuli aridhie kubadili jina la uwanja huo kwa heshima ya hayati Mkapa ili tuendelee kumkumbuka kwa mchango wake mkubwa na hasa vizazi vijavyo. Haya ni maneno aliyoandika Mohamed Dewji, ambayo pia amewaomba Watanzania wote bila kujali ushabiki wa klabu kuunga mkono na kuweka sahihi ili kumwomba rais kubadilisha jina la uwanja huo.
Uitwe Benjamin William Mkapa Stadium au uwanja wa Benjamin William Mkapa. Akijibu kuhusu kampeni hiyo, msemaji mkuu wa serikali Dr. Hassan Abbas, ambaye pia alizungumza kuhusiana na swala hilo na kuweka wazi kuhusiana na hilo ambalo alilizungumza Mohamed Dewji, amesema hoja hiyo iliyotolewa na Mo Dewji katika uwanja wa Taifa ubadilishwe jina na kuitwa Benjamin William Mkapa ni nzuri, hoja ni nzuri, tunachukua kama tulivyoifahamu historia yake uliojengwa kwa jitihada zake. Kwa hiyo pia hili ni jambo takalomshukuru kwenye sekta ya michezo, wala sioni kama lina mjadala. Acha tumalize mazishi kisha tutasikiliza hoja hiyo na wadau mbalimbali watakavyosema. Haya ameyazungumza Abbas ambaye pia ni katibu mkuu wa Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo pamoja na msemaji wa serikali. Na kwa kiasi kikubwa hili limepokelewa na kuchukuliwa kwa uzito aina yake mara baada tu ya Mohamed Dewji kuweka kwenye ukurasa wake wa mtandao wa Instagram. Ujue siku hizi mitandao ya kijamii imekuwa na uzito aina yake kwa sababu ya jinsi na namna ambavyo mambo yanapokelewa na kuweza kwenda viral kwa kiasi kikubwa kwa sababu ya kile ambacho kimeweza kufanyika. Na Mohamed Dewji ameonekana kuhuzunishwa sana na kifo cha Benjamin William Mkapa. Ameposti picha nyingi sana tofauti kabisa na namna nilivyomfahamu Mohamed Dewji. Kwa kiasi kikubwa ameposti picha nyingi sana, zaidi ya sita, posti zaidi ya sita kuelezea tukio hili la kifo cha Benjamin William Mkapa. Na naanzia na posti ya kwanza ambayo anaandika, ni vigumu sana kukubali kwamba mzee Mkapa hatunaye tena. Pole kwa familia, ndugu, jamaa, marafiki wa Tanzania kwa ujumla. Msiba huu ni mzito. Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahala pema peponi. Tangulia baba, nasi tunakuja. Posti ya pili ambayo aliweka pia akiwa anapokea tuzo ambayo alikuwa anakabidhiwa na rais wa tatu Tanzania Benjamin William Mkapa, andika inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hakika sisi ni wa Mwenyezi Mungu na kwake, hakika kwake yeye tutarejea. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana lihimidiwe. RIP Mzee Mkapa. Posti nyingine akaweka hotuba aliyokuwa akihutubia, akaandika kwa ung'eng'e hapa kwa Uingereza, akaandika I'm deeply saddened by the loss of our former president of Tanzania, Benjamin William Mkapa. He was outstanding diplomatic and exemplary humanitarian and a fierce champion of the peace. He served with distinction and was a true son of Africa. He is gone, but his service to us will live on his legacy. May his soul rest in eternal peace. Rest in peace, Benjamin William Mkapa. Kidogo nimepita nayo hiyo, lakini kwa kiasi kikubwa ameposti tena picha sasa. Akiwa kwenye picha anaonekana hayati Benjamin William Mkapa pamoja na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli wakiwa pamoja kwenye picha pamoja, akaunganisha na uwanja wa Taifa unavyoonekana mandhari yake kwa juu, moja ya uwanja bora kabisa. Kwa kiasi kikubwa akaandika maombi ya kubadili jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Benjamin William Mkapa. Ndipo alipoandika lile andiko ambalo nimetoka kukusomea hapa hivi punde, na naamini umeweza kulipokea kwa kiasi kikubwa, na naamini watu wengi pia wamelipokea ombi hili vizuri. Na posti yake ya mwisho ambayo ameiposti masaa 11 yaliyopita anasema apumzike kwa amani mzee Mkapa, asante kwa uongozi wako, utumishi wako kwa nchi yetu ya Tanzania. Hii ni moja kati ya vitu ambavyo nadhani pia kwa kiasi kikubwa vinaweza kupokelewa kwa vizuri pia kwa serikali, na hivi ambavyo Dr. Abbas ambaye ni msemaji wa serikali ameshakwisha kuzungumza, nadhani litafanikiwa swala hili kuweza kubadilishwa, na mimi binafsi hata sioni kama litakuwa ni vibaya, na ndivyo ambavyo uwanja huu huwa watu wengi huitaita, lakini sasa nataka kupewa jina hilo rasmi kabisa. Na nakumbuka Daktari Harrison Mwakyembe waziri alishawahi kupiga vita vikali sana kuitwa kwa Mchina kama ambavyo wengi walikuwa wanapenda kuita hapo awali, na hivyo alipendekeza majina mawili, kuitwa kwa Mkapa ama kwa uwanja wa Taifa. Naona uwanja wa Taifa ulikuwa rahisi, lakini sasa naamini ni rasmi sasa kuja kuipa heshima na kumpa heshima ya kipekee kabisa hayati Benjamin William Mkapa. Kwa mara nyingine tena uwanja huu uitwe uwanja wa Benjamin William Mkapa, kama ambavyo mapendekezo kadhaa yameweza kuandikwa na kuanzishwa na Mo Dewji kama sehemu pia ya wanamichezo, na kwa kiasi kikubwa naamini hili litafanikiwa kwa asilimia zote kuweza kuwa sehemu mojawapo ya kubwa zaidi ya kuweza kumuaga. Na leo ni siku ya mwisho na ya tatu ya kumwaga ama kuweza kumwaga Benjamin William Mkapa, na hivyo ataenda kuzikwa kwao Mtwara Lupaso nyumbani, ambako atazikwa siku ya Jumatano, yani kesho, na atapumzishwa kwa amani. Na Tanzania wote pia wengi wamejitokeza katika uwanja wa Uhuru kuweza kumwaga, ikiwa ni moja ya vitu ambavyo pia kwa kiasi kikubwa vinaonyesha heshima ambayo amelipa taifa hili kwa kipindi chote ambacho aliweza kutumikia toka mwaka 95 mpaka mwaka 2005. Pumzika kwa amani Benjamin William Mkapa, baba yetu, tangulia nasi twaja, njia ni moja, tunatambua kwamba wewe umetangulia tu nasi tu njiani twaja. Lakini amezaliwa mwaka 1938 na kufariki mwaka 2020, kwa anafariki akiwa na miaka 81. Amelitumikia taifa hili na bado alikuwa anaonekana mwenye nguvu wa kuendelea kulitumikia taifa hili kwa kiasi kikubwa, na hivyo pia nadhani kuna mambo mengi zaidi ambayo tutajifunza na tunaendelea kujifunza kwa viongozi ambao wapo madarakani, ambao watakuja na viongozi wajao pia watakaojifunza kutoka kwa Benjamin William Mkapa, ambaye kwa kiasi kikubwa ameacha njia kubwa ambayo kwa kiasi kikubwa tutaikumbuka na kuweza kuienzi katika taifa hili la Tanzania. Kila laheri kwa yale ambayo yameandikwa kama maombi na pendekezo la kuona namna ya kuweza kubadilisha jina la uwanja wa Taifa kuwa uwanja wa Benjamin Mkapa. Yote kwa yote, itakapofanikiwa hilo ni mafanikio ya taifa kwa ujumla. Nasi pia tunaomba hilo jambo liweze kuwa jambo litakalojadiliwa mara baada tu ya kuweza kupumzishwa kwa amani, na ni moja ya vitu ambavyo pia vitakuwa na salama zaidi. Naye huko aliko ataona kwamba Tanzania na wananchi wa Tanzania tumemthamini na kuweza kutambua mchango wake kati ya kila alichokifanya kwenye taifa hili kwa kipindi chote ambacho aliweza kulitumikia taifa hili kama sehemu ya wengine. Pumzika kwa amani, msalimie Mwalimu Julius Kambarage Nyerere huko uendako, sisi nasi twaja.